Nipo na baadhi ya members wa kamati ya Roho Mbaya, moja kati ya tawi lenye ushawishi mkubwa sana katika klabu ya Simba. Naanza na mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Poa, kamati ya Roho Mbaya. Noma sana.
Kama kawaida. Hatupoi, nomba sana. Bwana, kwa majina naitwa Mau Mandia ambaye ni makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club, yeah.
Sawa. Kuelekea mchezo wa Jumapili kati yenu na US Gendarmerie, una neno gani la kusema wewe kama kamati ya Roho Mbaya?
Kikubwa ambacho mimi naweza kusema ni namna gani mashabiki waweze kufika. Yaani kikubwa ni hamasa na niwaombe, nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa kamati ya Roho Mbaya, mashabiki wa Simba Sports kwa jumla, tuweze kufika kwa wingi uwanja wa Taifa, Lupaso. Kazi itakuwa ni moja tu, kuhanikiza ili mradi kuweza kupata matokeo, kwa sababu matokeo yapo na tunashinda. Hilo swala halina ubishi. Kikubwa ni wao mashabiki kuweza kutokea uwanjani kuweza kuisupport team.
Lakini Gendarmerie wamesema wanakuja kuchukua pointi 3. Enyewe simesema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini wao wamesema watakuja kuchukua pointi 3 kwa lazima.
Al Ahly nao walisema hivyo hivyo. Al Ahly walisema wanakuja kuchukua pointi 3. Waliondoka hapa. Gendarmerie waambie, yani sisi tunawapa taarifa kuna kwamba wajipange, kwa sababu tunajua namna gani ya kutumia uwanja wa nyumbani. Na thamani ya hii mechi ni zaidi ya mechi. Tunatambua umuhimu wa hii mechi. Hatuhitaji matokeo ya suruhu, hatuhitaji matokeo ya kufungwa. Tunachohitaji ni matokeo ya kushinda. Tunachohitaji ni pointi 3. Na ndio usalama wa Simba hapo utakapotokea. Otherwise ina maana Simba atakuwa amepoteza nyumbani, tena atakuwa ametolewa moja kwa moja. Kwa hiyo niwaambie tu, kama wao wanakuja kwa hiyo hataki yao, watambua kuona kwamba watakutana na kazi nzito sana.
Sawa. Leo majirani zenu Yanga wanaenda kucheza na Mafunzo mechi ya kirafiki. Una neno gani kwao kwanza? Kati yenu nyie mnaocheza mechi jinsi ya Gendarmerie na wao wanacheza mechi ya kirafiki.
Na hisi kwa haraka haraka hizi mechi za majaribio pia huwa zinatoa fursa kucheza klabu bingwa ama shirikisho kwa upande wa wenzetu.
Unamaanisha nini mechi za majaribio?
Inawezekana hizi mechi za majaribio za ndani zinatoa fursa kucheza wao ima shirikisho ama klabu bingwa, kwa sababu hatujajua kwao kuna kitu gani. Tunaona kuna mechi za majaribio za kimataifa, wamerudi nyumbani, kuna mechi za majaribio, lakini hizi zote sijajua kuona kwamba labda target ni nini. Kama target ni ubingwa, sidhani, kwa sababu bado tupo na tunalitaka kombe. Lakini kama target ni shirikisho, hawapo. Klabu bingwa hawapo. Sasa hizi mechi za majaribio sijajua ni za nini.
Lakini kwenye ligi anaongoza ana pointi 45, tofauti ya pointi karibia 8 au hivi na wewe.
Haituumizi, haitutii pressure wala haitufanyi tufikirie. Yaani kuongoza kwao haituumizi, haitutii pressure wala haitufanyi tuwaze. Ni kawaida yao. Kwa hiyo huu ni wakati wa kujifariji wao. Wameshaumia sana. Kipindi kama hichi ni kipindi cha wao kujiweza kujifariji. Sisi tunaangalia mechi inayokuja, baada ya hapo tunawaingiza tena. Yaani sisi tunachofanya ni kuwaingiza tu kila mwaka. Na mimi niombe kama inawezekana TFF wabadilishe angalau katika vipengele vile vya sheria na katiba, tuwe tunachagua wenyewe watu wa kwenda nao. Faida ya hawa haipo. Kila mwaka tunawaingiza afu wanachomolea huku pembeni. Hatutaki, tumechoka.
Sasa basi walikuwa hawajajipanga kipindi kile, timu ilikuwa haina muingiliano. Sasa hivi timu nzuri,
Mwaka gani ambao Yanga amejipanga?
kwamba timu ilikuwa haina muingiliano, sasa hivi timu ina muingiliano mzuri. Kwa hiyo inawezekana mkiwabeba watabebeka.
Mchezaji gani aliyokosekana mechi aliyopigwa nje ndani?
Alikuwa hayupo Juma Shabani, Mayele ya kucheza.
Kapigwa nje ndani juzi tu hapa. Wao wachezaji waliokuwepo sasa hivi hawakuwepo kwenye hiyo mechi. Kapigwa nyumbani, kapigwa Nigeria. Hao wachezaji hawakuwepo.
Hawakucheza.
Sababu
Sababu zao walikuwa hawajakamilisha mambo ya usajili.
kwa hiyo ulitaka Simba twende tukakamilishie usajili hao wachezaji.
Safari hii mkiwabeba basi watafanya zaidi.
Hawajui.
Hawajui nini.
Hawajui. Yaani hata kama wangekamilisha usajili wa hao wachezaji, kama hujui hujui tu.